Siku zote huwa ni kitu ambacho kinatia furaha sana pale ambapo unakutana na raia wa nchi yako katika nchi nyingine au nchi ya kigeni. Na hii imetokea kwa Awilo Longomba pamoja na Innos'B ambao wamekutana hapa jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba Awilo amekuwepo hapa Dar es Salaam kwa kipindi kirefu sana tangu aliposhirikishwa na Harmonize kwenye Attitude, na alikuja kwa ajili ya kufanya movie nyingine A Life to Regret, mpaka leo yupo hapa. Na vile vile ameshirikishwa kwenye ngoma ya Angel Maricato iitwayo Tanzania. Kwa hiyo bado yupo. Na sasa siku kama mbili zilizopita Innos'B naye vile vile alitua Dar es Salaam, ambapo mwenyeji wake ni Rayvanny aliyemshirikisha kwenye wimbo uitwao Kerebe uliopo katika albamu yake ya Sound from Africa. So amekuja hapa kushoot video ya ngoma hiyo ili iweze kutoka rasmi. It's obvious kwamba Awilo na Innos'B ilikuwa ni lazima tu wakutane, kwa sababu hapa ni kama vile baba akakutana na mwanae, na wote wameshare picha na video zinazofanana, ambapo kwa upande wa Innos'B ameandika link up in Dar with the legend Awilo Longomba, akaweka emoji ya fire pamoja na kushukuru hashtag AfroCongo, hashtag Innos'B. Naye Awilo ameshare picha hizo hizo na video hiyo na kuandika link up in Dar es Salaam with Afro Congo's King Innos'B. Unaona eh? Na wapo na mabodyguard wao hao ambao wamekuwa nao katika misele ya hapa na pale. Ni kitu kizuri sana, na Tanzania sisi ni wenyeji wazuri sana kwa wageni ambao tunakuwa tunawapata. Bila shaka wana enjoy hospitality ambao wanaipata hapa Tanzania, na ndio maana mpaka Awilo mpaka leo yupo hapa nchini na yuko happy kama kawaida. Labda kukutana kwao hapa Dar es Salaam kunaweza kukazalisha kolabo yao vile vile wa Congo Man hawa, kwa sababu nimeangalia sijawahi kuona kolabo yoyote kati ya Innos'B na Awilo Longomba. Labda kama ipo, yeyote anayefahamu anaweza kunirekebisha, lakini so far nimeangalia sijaona kama wamewahi kukutana kwenye ngoma ya pamoja. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.